Ufunuo 2. Fungua Biblia yako, soma Ufunuo 2.
Ufunuo 2.
Ya Ufunuo 2:8 hadi 10. Maandiko yanasema nini? Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Tuombe kwa heshima ya neno la Mungu asubuhi ya leo.
Amen.
Tunasoma Ufunuo sura 2 na mstari wa 8. Fungua Biblia yako tusome pamoja kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika,
Kwa kanisa lililoko Smirna andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
Haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
aliyekuwa amekufa
aliyekuwa amekufa,
kisha akawa hai.
aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Naijua dhiki yako
Naijua dhiki yako
na maskini wako, lakini u tajiri.
na umasikini wako, wewe yu tajiri.
Najua na matukano hayo
Najua na matukano hayo.
wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Yes. Nao sio, bali ni masinagogi ya shetani.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiwaogope, usiogope yatakayokupata wewe.
Tazama, huyo Ibilisi
Tazama, Ibilisi mwovu shetani
atawatupa baadhi yenu gerezani ili ajaribiwe, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
atawatupa baadhi yenu gerezani ili wajaribiwe, ili mjaribiwe, nanyi mtafungwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako uwe mwaminifu hata kufa.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Haleluya.
Amen.
Nataka siku ya leo tuongelee kuhusu kanisa la Smirna. Kanisa la Smirna ni mmojawapo ya kanisa ambayo ilipata barua kwa zile barua 7 ambaye zilitumwa kwa makanisa kutoka kwa malaika. Wakati ambapo Yohana ama mtume wa mwisho kumitume wote ambaye alikufa wa mwisho kabisa ambaye alikuwa Yohana, wakati alifungwa kwenye kisima cha Patmos, ambaye kwa sasa kisima cha Patmos kiko upande ya Uturuki kwa leo. Mtume wa mwisho akafungwa huko, alikuwa mzee sana. Walijaribu kumuua kwa njia zote, walishindwa kumuua kwa sababu uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake. Walifanya mbinu yote ya kumuua ilishindikana. Na walimbeba huyu mtume, wanasema wende wakamwadhibu huko kwenye kisima cha Patmos. Kwa wakati huo kisima cha Patmos kulikuwa manyoka, kulikuwa vitu nyingi sana ambavyo vilikuwa huko. So wakikutupa huko kulikuwa njaa sana, ilikuwa ni kufa, kwa sababu haungeweza kutoka, kwa sababu ni mali ambapo sijui ili kwa Kiswahili inaitwa nini? Kisanga, yes. Ilikuwa ni kisanga. Boti ilikuwa nakuja kwa wakati, na ni kisima ambacho kilikuwa kinalindwa. So walimtupa huyu mtume hapo kwa wakati, na huyu mtume alipitia mateso makubwa sana. Na baada ya kupitia mateso, ilibidi Mungu aanze kumpatia maono makubwa ambayo ni ya kitabu cha Ufunuo ambayo tunasoma leo. Alipoanza kumpatia haya maono, akasikia sauti na kugeuka, akaona vinara. Ukianza kusoma Ufunuo 1 utaelewa kitu kikubwa. Ama mahali ambapo tupo ni wakati malaika anaanza kumwambia, ama sauti anayosikia kutoka kwa Mungu inaanza kumwambia andika kwa kanisa la, kwa malaika wa kanisa la. Kwanza kabisa alimwambia andika kwa kanisa la Waefeso, kwa malaika wa kanisa la Waefeso. Na la pili ilikuwa ni kanisa ambaye tuko nazungumzia leo, kanisa la Smirna. Tukizungumzia kanisa la Smirna, Smirna ilikuwa ni mji. Ilikuwa ni mji. Na hii mji ilikuwa mji mzuri sana. Ilikuwa mji ambaye ilikuwa na watu wengi.
Mlikuwa raha, walikuwa na maisha mazuri katika mji wa Smirna. Lakini ilipofika wakati wa kale, kulikuwa utawala wa wafalme ambao walikuwa anatawala nchi nzima, anatawala ulimwengu yote. Utawala wa Lydia ikakuja kupiga mji wa Smirna, ikaangusha mji wa Smirna na wakaharibu mji wote ya Smirna. Wakati mmoja Alexander Mkuu akatembelea mji wa Smirna, akakaa kwenye mji huyo. Siku moja akapata ndoto, na ndoto ikamwambia kwamba inabidi ujenge mji huu tena, uijenge tena upya. So Alexander Mkuu akaamuka, akaanza tena kuweka misingi ya mji wa Smirna. Alipoanza kujenga mji wa Smirna, mji wa Smirna ukapata nguvu zaidi na umaarufu wake ukaenea mahali pote, ulimwengu yote. So ukakuwa mji mkuu sana, mji wenye nguvu. Lakini wakati huo na karne hiyo, wakati Yesu anakuja, makanisa, hujua kusema wakati huo kulikuwa masinagogi, yani kulikuwa madini nyingi, kila watu walikuwa na imani yao na kila watu walikuwa na Mungu wao, kila watu walikuwa na utaratibu wao wa kumtafuta Mungu. Hakukuwa Mungu ambaye anajulikana kama hivi leo tunajua ulimwengu yote ambaye Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Kila watu walikuwa wanaamini miungu yao. Na wakati Yesu alikuja, ilikuwa wakati mgumu sana kwa ulimwengu, kwa sababu ilikuwa wakati ambapo kuambia mtu mwambie kuna Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, ilikuwa ni wakati ambaye haiaminiki, ni kitu ambaye haingii kwa akili ya watu. So kulikuwa upinzani mkuu sana kwa wakati huu, na dunia ilijikuta katika mtetemeko wa ajabu. Watu walikuwa wanapotea, watu walikuwa wanapenda nasa, kila watu walikuwa na njia yao. Asa ilikuwa vigumu sana kuja kumwambia mtu ya kwamba kuna Mungu aliumba mbingu na nchi, na huyo mtu akuamini akufuate. So Yesu alipokuja ilikuwa ni wakati ambaye haikuwa kama leo jinsi tunakaa. Wakati huu mkikaa hivi mkianza msikiliza Yesu, wanaingia wanamichomea hapa, mnakufa direct, wanamiingiza visu mnakufa. So ilikuwa ni wakati ambaye ilikuwa wakati wa hatari. Leo tuko wakati wa neema, ndio maana tunacheza na neema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa Smirna, hii wakati ambayo Yohana anaandika ni wakati ambayo Yesu tayari amekufa. Tayari Yesu ameenda mbinguni. Anawaandikia barua yende Smirna. Smirna kulikuwa waskofu wa kwanza ambayo walikuwa wanapigania imani ya kweli ambayo ni ya Yesu Kristo. Nikiingia kwa watafuti na nyambia kwamba huyu askofu wa kwanza inasemekana kama alikuwa mtume ama mfuasi wa Yohana, na ndiyo maana Yohana alipata nafasi kumpelekea hii barua kwa haraka. Wakati barua ilifika, Ukristo ilikuwa haijulikani. Ujua kwamba wakati Yesu alikufa kulikuwa utata fulani. Utata ilikuwa ni kwamba waliagiza malaika, waliagiza majeshi ama wale wazamu waongee kusema kwamba Yesu hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakufufuka, bali balikuja banaiba mwili yake. So hii habari ilienda, Wayahudi wengi, watu wengi waliamini ya kwamba kweli Yesu hakufufuka, bali walikuwa wanaiba mwili yake. Sasa hii habari ilienda. Sasa ilikuwa vigumu sana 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 tena sana. Wakati Yesu alikufa, kukusanyika hivi tukae tuanze kumtangaza Yesu ilikuwa impossible sana, kwa sababu mkikusanyika tu anawaua. Wakati Yesu alikuwa kaburini, hata mitume walikuwa wanakimbia. Haifai ujulikane kama wewe ni mtume, kwa sababu wanakuwa wanakumaliza. Ndio maana walijifungia mnyumba. Hata Yesu alipofufuka aliwakuta wanajifungia mnyumba kwa uoga mkubwa sana.
Na wakati Yesu alipanda akawaambia kwamba mwende kwenye chumba cha juu. Walienda kujifungia kwenye chumba cha juu. Akawaambia kwamba msubiri Roho atakapokuja njoo mtoke mwanze kazi. Kwa sababu wakati huo ilikuwa ni wakati mgumu sana. So Smirna wakati walipata hii barua, watu wengi walikuwa wanaamini masinagogi. Walikuwa sijue, walikuwa watu wa dini. Yaani walikuwa na utaratibu wao na Mungu yao. Sasa kukawa kundi ndogo ambaye ya Wayahudi, kundi ndogo sana ya watu ambayo walipokea hii mafundisho ya Kikristo pamoja na huyu askofu, wakaanza kupambana juu ya kupanua Ukristo yenyewe. Lakini ilikuwa vigumu kwa sababu walikuwa watu wadogo sana, walikuwa wamefungiwa mahali moja. Lakini siku moja walipata kibali kuingia msinagogi, hii kundi ndogo ya Wakristo. Wakaingia sinagogi wakafanya ibada. Na wakati huo tayari ilikuwa imefika wakati ya utawala wa dola ya Rumi. Sasa wakati walifanya ibada siku moja tu, kakundi hapo kidogo wakafanya ibada kwa siri msinagogi. Hawa wakuu wa dola la Rumi wakafurahikia sana hao watu. So wakawasupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipowasupport na wao waliungana sana na hao watu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tumaini yao ya mwisho kwa kanisa la Smirna. So kulikuwa mateso ya ajabu. Sasa malaika anasema hivi, andika kwa kanisa la Smirna. 9 anasema nini baba? Andika. Nani akamwambia andika kwa malaika wa kanisa la Smirna?
Yes.
Lakini 9 anasema nini?
Sasa nasema hivi, naijua dhiki yako.
Achia. 9 inasema naijua ziki yako. Sikia, hakuna kitu kizuri mu maisha kama uko unapitia tabu, unapitia shida, unapitia msukosuko, lakini usikie sauti ya Mungu ikwambia na kukwambia kwamba naijua shida yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapitia shida, lakini je, shida yako inajulikana na Mungu? Unaweza ukapitia matatizo, je, matatizo yako yanajulikana na Mungu? Unaweza ukapitia vita vikali sana, lakini je, swali ni kwamba vita yako inajulikana na Mungu? Kwa sababu gani? Vita yako ama shida yako yakijulikana na Mungu, yani nataka kumaanisha kwamba Mungu tayari amekwisha kujua mwisho wake. Haleluya.
Amen.
Shida yako ikijulikana, Mungu anajua mwisho yake. Lakini bahati nzuri ile ni fariji hapa, akamwambia malaika hivi, akamwambia Yohana hivi, eko namwambia Smirna, naijua shida yako, naijua, endelea,
Naijua umaskini wako.
najua umaskini wako.
Haleluya. Lakini utajiri.
Kuna kitu naruka hapo.
Naijua dhiki yako.
Yes, hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Naijua ziki yako, naijua umasikini wako. Naomba Mungu umasikini wako, shida yako, ziki yako ijulikane na Mungu. Haleluya. Shida ilikuwa ni kujulikana, kutambulika. Akosa ningegusia kidogo ziki. Ziki ni nini? Ziki leo tunaweza kuitafsiri mkisi unaelewa leo. Lakini wakati huo, kwa hiyo karne, ziki ilikuwa hivi kwa watu wa Smirna. Ziki ilikuwa kwa wahalifu, watu ambao walikuwa majambazi. So ukifanya kosa, taleta mfano wa nani?
Nani atajitolea kulala chini? Kijana, mtoto kidogo tu, kijana. Kuja, kuja msichana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani unifuate vizuri. Lala kidogo chini hapa. Haleluya. Unaona huyu mtoto? Asa kwa wakati huo wahalifu walikuwa na waua hivi. Ziki ilikuwa hivi. Unaona huyu mtoto? Tunabeba hii spika hii tunaweka juu yake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunabeba ni jiwe ya 30 kg tunaweka tena juu ya hii spika. So kama hajakufa tunatafuta tena ni jiwe ingine ya kg kama ngapi tunaweka tena juu yake. Sasa hebu fikiria hiyo uzito yote, utapona kweli chini? Haleluya. Amen. Hiyo ndio ilikuwa inamaanisha ziki kwa wakati huu. Enda. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa ziki. Sasa mtu alikuwa anakufa kwa utaratibu mpaka jinsi utapoteza maisha yako yote. Sasa hiyo ndio ilikuwa ziki. Sasa Mungu akawaambia, naijua ziki yako. Okay, hapa kanisa la Smirna ilibidi liwekelewe vitu juu yake. Tuko pamoja? Ilibidi liwekelewe vitu juu yake. Na kitu cha kwanza kanisa la Smirna liliwekelewa juu yake ilikuwa ni umaskini. Ndio maana Mungu akaanza najua ziki zako, umasikini wako. Why walimwekea umasikini? Kwa sababu kulikuwa idadi kidogo ya Wakristo, kulikuwa muundo fulani ilikuwa inaitwa kama VSLA, kama hivi mnafanya VSLA leo. Ndio maana Biblia inasema hakuna kipya chini. Halo, hakuna kipya. Hii makundi ya ma-VSLA ndio jinsi ilikuwa hapo kwa kanisa la Smirna. So kundi ya VSLA kwa hivi wenye wanafanya VSLA, kama wewe si mwanachama ya VSLA, ukikuja kukopesha pesa sio rahisi wa kupatia. Ni kweli ni bongo? Haleluya. So hao wanavyama wa VSLA wanakuwaka na utaratibu wao wa kukutana. Sasa kwa wakati huo hii vyama walikuwa nakutana, walikuwa nakutana tu, walikuwa nakutana kufanya ibada. So kama wewe si mwanachama wao, ni vigumu sana upate pesa. Sasa mji mzima kulikuwa hiyo utaratibu wa maVSLA, makundi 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 makundi. Sasa hii makundi walikuwa wanaenda kuabudu sanamu. Katika ibada ya masinagogi walikuwa wanafanya machafuko. Sasa walijikuta kwamba idadi ya watu inapenda hii makundi na idadi ya Wakristo ilikuwa vigumu wao kwenda kushiriki hiyo vikundi. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaenda kufanya nini? Ibada ya sanamu. Haleluya. Sasa ilibidi umasikini ama ni jiwe ya kwanza ibakumbe hao Wakristo umasikini sana, kwa sababu pesa yote ilikuwa natembelea mu makundi, mu mavyama, na wao walikuwa kwa idadi kidogo ya watu. Inajikuta kwamba pesa hawapati tena pesa, wanaanza kupitia mateso. Leo kuokoka ni fashion, lakini wakati wa kale kuokoka haikuwa rahisi. Leo kuokoka tunakutupia maua, tunaimba ameokoka kwa furaha, wakati ule ulikuwa unaokoka kwa siri. Haleluya! Ulikuwa unamfuata Yesu kwa siri. Kwa sababu gani? Ukijulikana tu hivi wanakuwa. Hata watu wakapigwa na umasikini. Ni jiwe kwanza waliwekea, walipigwa na umasikini ajabu.
Watafanya nini? Utafanya nini? Sa Mungu akawaambia, Smirna, Smirna, naijua ziki yako, hapana kuogopa. Ikiwa wewe ni mcha Mungu, maandiko yanasema kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana,
Anawaponya nao.
oh, asante Bwana.
Haleluya.
Bwana anatuponya nayo mateso yote. So Bwana anakujua unapopitia mateso, Bwana anaijua. Unapolia, Bwana anaijua. Kwa sababu gani? Bwana anafanya makao ndani yako. Sio wewe unaishi, bali ni Bwana anaishi ndani yako.
Haleluya.
Naijua, naijua ziki yako, naijua ziki waliokuwekea, naijua. Bwana asifiwe sana. Hao watu waliishi katika machozi, kupata chakula inakuwa ngumu, kujiingiza mu watu inakuwa ngumu, kusoma inakuwa ngumu. Sikia, shetani njoo akuharibie maisha. Kitu cha kwanza, hata ukuwe na magari, apiganake na magari yako, apiganake na pesa yako, lakini kitu shetani anapiganaka nacho ni imani yako. Kwa sababu gani? Pesa yako, imani inaongoza pesa yako, inaongoza biashara yako, inaongoza chochote ulicho nacho. So chemchemu ya baraka yako sio pesa ulio nayo, lakini chemchemu ni imani ulio nayo. Ndio maana unaonaka shetani kitu cha kwanza anaendaka pigane juu ya imani ulio nayo. Haleluya. Hakijaribu vita huko unapitia ni juu ya imani. Ukiamua kuacha imani, ukiamua kumwacha Yesu, mambo yote yatakuwa shwari. Lakini acha nikwambie, ukimwacha Yesu mambo yatakuwa shwari, lakini utakuwa na mwisho mgumu sana.
Yes.
Nilisema tumfuate Yesu kwa ajili ya pesa, hatumfuate Yesu kwa ajili ya gari, lakini tunamfuata Yesu ili tuwe na mwisho mzuri, ili siku moja tuishi maisha ya milele. So shetani apambane juu ya pesa, anajua pesa anaweza ipata, akiamua pesa itakuja, lakini kitu shetani hana nacho ni imani yako. Oh, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kitu cha pili ambayo kanisa la Smirna iliwekelea hao watu ni matukano. Soma hii kitabu yote utaelewa. Hii verse nilikupatia ni matukano. Hao watu walizarauliwa sana. Ni kama leo jinsi tuko naishi maisha ya Ukristo ni kama haina thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema niko Mkristo ni kama mtu mwenye ajielewe, ni kama maisha yenyewe haieleweki. Ukienda hata kubagra mtu wa dunia, watu wakubwa zaidi wa dunia, Ukristo inakuwa na utata, inapingwa. So ni watu ambao wanatukana sana. Hata mumakazi mnaenda kufanya, tumika na Waislamu utaelewa, bana kuitaka nyinyi makafiri. Haleluya, makafiri nyinyi. So Ukristo kuna matukano. Sasa watu walipata matukano mengi sana wakati walikuwa Smirna. Why ilikuwa hivi? Kitu cha kwanza iliwasababisha kupata matukano, Ukristo kwao ilikuwa undugu. Walikuwa wanaitana kaka na dada. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili, walikuwa nakula damu na mwili wa nani? Wa Yesu. Ni vitu vikubwa sana ambayo zilifanya hao watu watukane. Aje wakati huo walikuwa na value sana familia. Yaani familia Mtu wowote akikuja anagusa kwa familia, hata leo mtu wowote akikuja kugusa kwa familia ni kama huyo mtu anaharibu vitu vikubwa sana kwa maisha yako. Sasa hao watu walianza kuitana kaka na dada. So ilibidi hao watu wa Smirna, kwa sababu kulikuwa ni utawala wa dola la Rumi, ilibidi waanze kuwachongea hao watu kwa watawala, kwa sababu hao watawala ndio waliwapatia kapawa kidogo, waliwasupport. Sasa wakaanza kuzunguruka kuwachongea, kawaambia hao watu wanaharibu mafamilia zetu. Yaani ukisema, ukiita kaka yako wa nje kitambo ilikuwa ni kesi, na ukijitoa tu kwa familia unaenda ita kaka wa nje kaka, dada, ni kama unajifuta peke yako kwa familia, familia yote na kukataa. Hasa watu walikuwa wanaitana kaka, dada, yaani walikuwa na hiyo upendo wa Kikristo, sio upendo wa unafiki kama tulio nao kanisa leo. Leo upendo ni mdogo, unafiki ni nyingi. Upendo na unafiki inafananaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili ilikuwa ni wakati walikuwa nakula mwili na damu ya Yesu. Wao wakasema hivi, Musa alisema tusile nini? Tunasoma Biblia. Msikule damu. Mpaka leo damu inakatazwa. Kwa sababu damu mko nini? Uhai. Msikule nyama ya mtu. Sasa wao walikuwa na hiyo torati. Wakati hawa wanakuja wanaanza kula damu na mwili wa Yesu, ikawaletea kesi. Wakamwambia hao watu ni wauaji. Wakienda wachongea watu ni wauaji, watakuwa na ua watu waanze kula nyama na damu ya Yesu. Kumbe hawakujua kama kula damu na nyama ya Yesu ilikuwa kiroho. Ndio maana nilikwambia siku moja kumtumikia Mungu inapasha uwe na ufunuo wa kiroho. Tuko na masikio tusikie, tuko na vinywa lakini hatujui kuongea. Kanisa la leo, hata watu walipata challenge, wakaanza kuwachongea wanakula nyama ya mwili. So watu wakawatenga, wakaanza kuwatukana, makafiri ninyi, wauaji ninyi, oh, majina yote wakawasindilia hao watu, kiasi kwamba familia zote ziliwatenga hao watu, wakajikuta katika wakati mgumu sana. Haleluya! Lakini Mungu wa rehema alimwambia, bana kuona wewe ni maskini, wanawaona wengine ni maskini. Kakuwa bracket akasema, lakini nyinyi ni tajiri. Paulo anasema sisi ni masikini lakini tunatajirisha wengi. Sisi ni masikini, ukinitazama ni masikini, lakini nimetajirisha wengi. Amen. Hiyo ni jiwe ya pili ya matukano, na hili jiwe inafanya kazi mpaka leo kanisani. Leo kanisani, juu ya kufanya imani yako isikuwe na stability, imani yako isitulie, watakuongelea maneno, watakusema, watakufanya vyote banataka ulimwengu. Ukatae, uishi mshimu, uishi mnyumba ya juu, uishi peke yako, uishi katika ulimwengu wako. Kukuongea watakuongea tu, kusema watakusema tu. Lengo ni kwamba imani yako isiwe na msimamo. Luka, soma Luka 6:22 inasema nini? Luka 6:22 inasema nini?
Luka sura ya 6, Luka sura 6:22.
Inasema nini?
Biblia inasema hivi: Heri ninyi watu
Aha. Enyi nyinyi watu
watakapowachukia
watakapowachukia
na kuwatenga na kuwashutumu
na kuwatenga na kuwashutumu
na kulitupa Nje jina lenu
na kulitupa nje jina lenu
kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu,
kwa ajili ya mwana wa Adamu.
Ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Anayepitia mateso amshangilie Bwana. Anayepitia shida amshangilie Bwana. Anayepitia matukano amshangilie Bwana.
Hallelujah.
Anayedharauliwa amshangilie Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mambo yaendeke amshangilie Bwana.
Yesu ni Mwokozi.
Oh, asante Bwana wa majeshi.
Yesu wa kweli.
Yeye ni nguvu yetu. Katika matukano anakuwa nguvu yetu. Katika madharau anakuwa nguvu yetu. Katika udhaifu anakuwa nguvu yetu. Katika category 4 yeye ni nguvu yetu. Katika mambo yaendeke yeye ni nguvu yetu.
Hallelujah.
Usiogope.
Hallelujah.
Bwana akakuja akamwambia Smirna, Smirna, usiogope. Haleluya.
Hallelujah.
Usiogope. Mbele ya matatizo usiogope.
Hallelujah.
Walifanya jina lako kuwa ni ovu, usiogope.
Hallelujah.
Maana walimchafua Yesu.
Hallelujah.
Walimuita Beelzebulu.
Hallelujah.
Walimuita Mungu wa Baali.
Yesu.
Walimuita Mungu wa mapepo.
Yesu.
Lakini haikumzuia Yesu kufufuka siku ya tatu.
Hallelujah.
Haikumzuia Yesu kufufuka siku ya tatu. Haikumzuia Yesu kutoka kaburini. Hata waseme, lakini haitakuzuia kushaini ndani ya Kristo.
Ndio.
Haitakuzuia kuinuliwa kwako ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Usiogope. Kanisa la Smirna, usiogope. Jenga mizizi. Imani yako ikaze ndani ya Yesu. Hata kama unakosa chakula, jenga imani yako ndani ya Yesu. Hata kama unakosa mavazi, jenga imani yako ndani ya Yesu. Wenzetu walichukiwa, wenzetu walikubali kuacha mafamilia, wenzetu walikubali kuteseka, wenzetu walikubali kuwa masikini, walitoka katika mafamilia tajiri, walibabagua, lakini kwa ajili ya jina la Kristo, kwa ajili ya jina la Kristo, usikubali mtu kuharibu imani yako. Usikubali kitu kuharibu imani yako. Simama daima katika imani.
Hallelujah.
Inua macho yako uitazame msalaba. Alisema hapo msalabani, yote imekwisha. Hapo msalabani yote imekwisha. Usiogope, kanisa la Smirna. Simama katika imani. Simama katika imani. Utamwona Bwana. Oh, asante Kristo. Yesu alitemewa mate na sisi tutatemewa mate. Haijalishi ni mate ya aina gani utatema, lakini imani hatuiachi. Imani hatuiachi. Twende kwa nani mwingine? Mimi imani siachi mpaka kufa kwangu. Mtu akasema mninyang'anye yote, mchukue vyote. Sikia, Polikapu alikuwa askofu wakati wa Smirna. Siku moja hao watawala wakamtembelea, wakakuja kumwambia leo utauawa kwa sababu kunaita jina la Kristo, leo utauawa. Kisha akawaambia maskari, Mungu aliniambia kwamba nipokee vizuri wageni, ikaleni kwanza. Wakakaa, muwatengenezee chakula. Wakawatengenezea chakula. Akawaambia hivi, sijakubali kukamata ama kwenda kuuawa, lakini mniachie tu saa moja niombe Mungu. Saa moja tu. Nataka niombe na mtu mmoja. Weka tu mkono wako chini.
Yes. Hallelujah. Yesu ni
Wewe ni mtakatifu Mungu wetu.
Yesu.
Kanisa lako kwa siku ya leo linatemewa mate, linateseka, njaa, taabu, shida, manunguniko, kukataliwa. Tunapoingia na kutoka mambo hayaende, chochote tunachoshika mambo haifanyiki. Mungu uliambia kanisa la Smirna wasiogope. Siku ya leo Baba, kwa mkono wako mwenye nguvu ukafungua huyu mama, pepo ya umasikini kaondoke, pepo ya saliba ikaondoke katika mkutano, pepo ya mablokaji ikaondoke katika mkutano. Tunaachilia uwezo wa Mungu, kila wowote aliyefungwa mahali
Neema ya Mungu ikamtafute ndani ya vifungo vya familia, vifungo vya biashara, vifungo vya kote kuendelea, nyota iliyozimishwa leo hii kwa jina la Yesu asimame, macho yake funguke, aone mlango mpya, afunguliwe, anze maisha mapya kwa jina
la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.